Hapa huyu ni Kain na yule ni Abel, wote ni watoto wa baba mmoja, mama mmoja.
Look here. This is Cain and this is Abel. All of them, they're children of the same father, same mother.
Cain anawaza kumuua nani?
Cain, he thinks of killing who?
Abel.
Abel.
Ana picha kabisa kwamba huyu lazima nimuue.
And Abel had the image that I must kill my brother.
Babake ajui, mama ajui, Mungu anamtokea anaambia Kain, kwa nini una ghadhabu ndani yako?
And the father didn't know. The mother didn't know. But God appears to him. He tells him, Cain, why do you have wrath in you?
Kama ukitenda vema si utapata kibali, lakini usipofanya vema, hii dhambi unayoiona moyoni mwako iko mlangoni, inakuotea, ya kupasa uishinde.
If you do good, won't you find favor? But if you good, do good, the sin you see in your heart is on the door, is hunting you. You need to overcome it.
Teka nyara hiyo fikra.
Take captive that thought. Wow. Woo! Ha ha. Kabasota krupas.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambia jirani yako, badilisha mawazo yako,
Tell your neighbor, change your thoughts.
utabadilisha maisha yako yote.
Badilisha maisha yako yote.
You'll change the rest of your life.
Badilisha kuwaza kwako,
Hallelujah. Change your imaginations.
Badilisha kuwaza kwako.
utabadilisha historia yako yote.
You'll change your whole history.
Badilisha historia yako.
Hallelujah.
Huu ni mwezi wa kutoka.
This is the month of Exodus.
Amen.
Lazima mawazo yako yatoke mahali,
Your thoughts has to come out from
Amen.
lazima mawazo yako yatoke kwenye kiza,
somewhere. Your imagination
Amen.
lazima mawazo yako yatoke kwenye ugonjwa wako, lazima mawazo yako yatoke kwenye madeni yako.
must come out of darkness. Your imagination must come out of your disease. Your imagination must come out of your debts.
Amen.
Kwa mfano,
Yes.
For instance,
ukilala unawaza madeni yako usiku wote,
if you sleep thinking of your debt the whole night,
utaamka madeni yako yamezaa madeni mengine.
you will wake up, your debt have multiplied to other debt.
Kuna mahali lazima ufaulu
There is a place you need to pass
kuyashinda mawazo ya matatizo,
to overcome the thoughts of problems.
Amen.
Hallelujah.
sio kuyashinda matatizo.
Not to overcome problems.
Wengi unapambana kuyashinda matatizo.
Many are fighting to overcome problems.
Yes.
Matatizo ni mbegu iliyozaliwa tayari, ni matunda yako juu ya mti, lakini tatizo lenyewe
Problems is the seed which is already birthed. Hallelujah. There are fruits which are already in the tree. But the problem itself is your thoughts.
ni wazo lako.
Wow.